Kwa mara ya kwanza. Treasure ni msanii mkali. Watu wengi wakimwangalia wanaona kama mtoto wa kishua, lakini huyo sio mtoto wa kishua, ni mwana ambaye ana hustle, familia yake inamtegemea na ndugu zake wanamtegemea, na kitu yeye mwenyewe anachokitegemea ni mziki kuweza kumfikisha pale ambapo anataka na kukamilisha malengo yake. So mimi nikiwa kama mtoto wa mtaani hustler, aliweza kuja tukaweza kukaa pamoja kwa vile ambavyo tumefanya kazi 2, 3, 4, nikaona ana uwezo mkubwa, ikabidi nimuulize anafanyaje kazi, au sio? Baadaye nikaona naweza kufanya naye kazi, so naweza kusema rasmi, japokuwa hatujamtangaza rasmi, ila naweza kusema kwa kukujibu wewe, Treasure yuko One Man Gang, na katika hii EP ameplay part kubwa pia kuweza kukamilika kwa kushirikiana kwenye ngoma mbalimbali. Ndio msanii pekee ambaye kwenye hii EP kashirikishwa mara nyingi, au sio bwana, kwa ajili ya kuendeleza muziki mzuri kwa mke wangu, serikali yangu. Na hizi sifa nitazipeleka moja kwa moja kwa mama yangu, mama yetu kipenzi, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu.
Kizimkazi,
Tunamwombea Mungu aweze kumpa afya njema na baraka na busara na maisha marefu, kwa sababu bila yeye pengine mimi ingekuwa ngumu kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show yangu hiyo sehemu na kufanya hii event na kufurahi na ndugu zangu.
maisha marefu.
So nashukuru ushirikiano mkubwa niliopewa na viongozi wangu wa wilayani kwangu Ifakara, lakini watu wangu, mimi ndo mfalme ambaye nakubalika kwetu. Kwa kuhitimisha maneno, mtaona hiyo tarehe 28, na kama kutakuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao watatangulia kule, wataona the way ambavyo wilaya yangu na mkoa wangu wa Morogoro unanipenda na kunisupport kwa mikono miwili na kwa upendo wote kwa kile ambacho nakifanya na kuendelea kunipa nguvu niendelee kusonga mbele zaidi. So nashukuru na nafurahi sana, ninayo furaha ambayo haielezeki kiukweli. Natamani hata ungejua jinsi ambavyo niko na furaha kutokana na hiyo siku na hiyo nafasi. Kwa hiyo ni waase wale watu wote ambao wametoka Ifakara ambao wako hapa Dar es Salaam wajue tarehe 27 au 26 au 25 tunaanza safari ya kwenda nyumbani Morogoro Ifakara, au sio? Kuweza kufurahi pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na naamini hiyo siku nitakusanyika na ndugu zangu wote, tutafurahi pamoja.
Yaani wote hata wanahabari tunakualikeni, kama hamna usafiri upo, The Big Boss yupo, Malenji yapo. Hey, we nani?
Swali lingine, utaratibu, hamna ubaguzi.
Bina.
Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi. Labda pengine unataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah, ulijisikiaje baada ya ile issue ya Willy Paul na Diamond Platnumz?
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza abidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo wanahabari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo.
Kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri, na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu afanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na anafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu avyokuwa.